Acha ulemavu wa kiroho, acha ulemavu wa akili wa kutokujishughulisha, acha ulemavu kuwatwika mzigo wa kanisa la Mungu. Kisa wewe ni kuhani, eti mchungaji anakula vya madhabahuni. Chakula cha madhabahuni unakijua? Nafikiria ni kwa kwenda kwenye miji za watu saa 6 saa ngapi, muda wa msosi, unasubiria unasema, hey, Mungu amenituma nikuombee. Ah, nimesikia bubujiko ndani mwangu kwamba kuna tatizo linakusumbua. Na wengine anatumia unabii wa uongo feki, lengo anataka kunyemelea apate msosi cha tumbo. Maana akiangalia usiku alilala njaa. Hapo anakuja kwako anakuambia, unajua nilikuwa nimefunga, Mungu akaniambia. Kumbe alilala njaa ni kwa sababu ya kukosa fedha. Halo?
Yes.
Amka uliyelala. Amka uliyelala na ukatae hiyo hali ya kulala, maana itakupeleka pabaya, itakupeleka pabaya, mwisho wake ni umaskini. Angalia, babu yako alizaliwa akafa maskini kapuku. Baba yako amezaliwa ni maskini, hata nyumba hana, hata ya mkopo amepanga mpaka leo. Wewe mwenyewe umezaliwa mpaka umeolewa, hata nyumba, hata hausikia hata nyumba, hata kiberiti unaendaga kuwazima kiberiti cha 100 mpaka unaenda kuwazima moto kwa jirani yako. Ni umasikini kupitiliza. Chumvi unaenda kuwazima kwa jirani. Kama sio umasikini, eti mama, chumvi unaazima. Eti amekuwa tena hamu kisa amepika kasamaki, anasikia kahamu kakichafuchafu, eti nataka mchicha, anaenda kwa jirani. Jirani yangu hujapika mchicha leo. Mchicha wa 100 unashindwa kwenda kuemea. Kama sio maskini unaokunyemelea. Hello?
Yes.
Umaskini. Na watoto wetu wanahangaika hata kwenye masomo kwa sababu walipandiwa mikono, wakawekewa mikono, mikono ya ufukara. Ogopa kuombewa na mtu ambaye ni fukara, hana chochote kwenye maisha yake. Anakula kwa kulenga manati. Ogopa kuwekewa mikono. Na ndio maana mara zote tangu nianze huduma nishawaambia hivi, sio kila mkono anayekuwekea mkono juu yako kwamba ana baraka zako. Sio kila mkono. Kuna mwingine anakupa vyakula vya makombo. Kuna mwingine anakuwekea baraka za makombo. Kuna mwingine mkono wake ni wa birika, mwisho unaanza kuwa mchoyo. Ulikuwa sio mchoyo, unaanza kuwa mchoyo. Kuna mwingine anakubandikizia maroho yake ya ukoo ya kwao. Si kwamba kila mtumishi anao uwezo wa kukubariki baraka zako.